Taarifa za masikitiko za ajali za barabarani hapa Marekani ni kitu ambacho tumezoea kusikia mimi na wewe, na kwa mara nyingine tena tumepata taarifa zingine za kumpoteza kijana wetu ambaye amepata ajali huko Arizona. Familia imedai kwamba alikuwa amepotea na hivyo akatuma picha atafutwe, lakini imegundulika kwamba kijana alifanya ajali na hivyo ameiaga dunia. Pole sana kwa watu wa familia, na hivyo sisi vijana tumepoteza nguvu kazi. Kitu ambacho mimi nataka nije niseme ni kuhusiana na vijana. Tunaweza tukapunguza hizi ajali kutokana na kufanya mambo mbalimbali, na nataka nitaje baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukazingatia kipindi unaendesha gari. Unajua sisi vijana ndiye tunayekaa usukani kuendesha familia zetu kwenda maeneo mbalimbali, masokoni, wapi, masteti, shughuli za familia binafsi. Kwa hiyo tunakuwa tunakaa barabarani kwa muda mrefu sana, na hivyo kuzitekeleza sheria za barabarani ni kitu ambacho kitatusaidia. Kama sehemu kuna red au kuna nyekundu, inabidi uheshimu nyekundu. Kama sehemu kuna green na unatakiwa uondoke, wewe fata kile ambacho Marekani au sheria za barabarani za Marekani zinafuata. Kama sehemu ni spidi 50, jitahidi utembelee hiyo spidi 50. Kama sehemu ni 60 highway, usiongeze spidi wewe kijana. Na ikiwa unaendesha sehemu kama za highway, maswala ya wewe kwenda unakunywa pombe achana nayo. Maswala ya wewe kuweka mziki too loud na kujichanganya na kutokuwa makini na kile ambacho unachotakiwa ukiangalia, hasa kuangalia njia inaendaje, nani anataka ahame, nani anataka aende hivi. Hiyo itakusaidia wewe kupishana hizi habari ambazo zinazotokea mara kwa mara za vijana. Angalia ukishakuwa kwenye highway, wakati wa kutoka kwenda njia nyingine, unaangalia, unakuwa uko makini, na usiweke mziki ukakuchanganya ukasahau nini unachokifanya, hasa kwa kuendesha gari. Kama umebeba watu wengi kwenye gari, angalia hivyo vitu na heshimu sheria za barabara za Marekani. Hilo ni swala ambalo linaweza likakusaidia. Na panga safari kabla, usikurupuke kuchukua safari. Yani upo weekend tu au kuwa na mpango wa kwenda state, mnaamshana ninyi vijana moja kwa moja mnaanza kuendesha gari, mshakuwa barabarani, mnaenda. Vijana, kama unaenda sehemu ambapo hauna plani, mimi sioni kama kuna umuhimu wa wewe kuendesha gari kwenda sehemu ya mbali kama hakuna kitu muhimu ambacho unachoenda kukifanya. Safari za kustukiza achana nazo, hakikisha unaenda safari umeipanga na ni safari ya muhimu. So kwa sababu unataka uende kuangalia ndugu haujajipanga, unaondoka tu. Kwa sababu una siku 3 za ofu, unaondoka, unatoka nyumbani. Jipange kijana kabla ya kwenda sehemu yoyote, maana ukijipanga mind yako itakuwa imeseti au imejipanga kuendesha gari vizuri na kuhakikisha umefollow rule za barabarani hapa Marekani. Kwa hivyo hapa Marekani kuna watu wanaendesha magari vibaya sana, na hivyo uwe makini sana kwa kutaka kuanza mwendo au kusimama, kwa maana kuna mtu anaweza kukugonga nyuma au kumgonga mbele. Kwa hiyo uwe makini na kuendesha gari, lakini ya gari hazipingi, ajali za gari hauwezi ukapingana nazo, ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Tumuombe Mungu naye atusaidie, lakini tuangalie safari tunazochukua kutoka nyumbani za muhimu tuondoke, lakini kama sio za muhimu tukae zetu nyumbani kuepuka hizi ajali ambazo zinaweza zikamaliza vijana ambao ni nguvu kazi ya kesho, ni vijana ambao wanaweza wakaijenga taifa, wakajenga nchi na wakafanya mambo makubwa kwa familia zao. Mimi ni Hussein Kubwa, natangaza kutoka Kubwa Production. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili clip kama hizi sifu.